Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla, ambapo hii video bwana, Juma Jux bwana kampeleka Priscilla dukani. Tunafahamu Juma Jux ana duka la nguo, au sio? Kwa amempeleka mwanamke wake dukani huku akiwa wanacheza huu wimbo, huku akiwa wanacheza. Sasa hapa sijui ni dukani kwa itakuwa ni dukani kwa dadake Jux nadhani, kwa sababu hapa naona nguo za kike na nini, so labda itakuwa dukani kwa dadake Jux, lakini ndio hivyo. Huyu akaja akasema hawa mpaka dukani jamani, ni kasheshe, naona dada kahamia kabisa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba Priscilla with fine legs. Of course Priscilla ni ana mguu fulani hivi mzuri kweli kweli. Ana mguu fulani hivi wa kwenda, mguu fulani hivi wanaita miguu za bia, ndo kama hizo sasa za kina Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba she really those has a fine leg. Huyu akaja akasema like any, anasema so clean. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, she is pregnant. Huyu akaja akasema kwamba I thought I was the only one seeing it. So huyu hapa watu wanaanza kusema Priscilla wanamuona kama mjamzito kwenye hiyo video. Duh. Jamani. Jamani. Hata mwezi haujaisha tayari kashapata ujauzito na ujauzito umekuwa mkubwa wa kuonekana. Sidhani kama na mimba. So huyu hapa anasema kwamba wow, she is pregnant. Akaweka emoji za kimimba na love na kukimbia na kucheka. Huyu akaja akasema kwamba I thought I was the only one seeing it. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema you are blindly seeing what is not. Huyu akaja akasema which pregnant? Anasema we not Jux for now. Huyu akaja akasema kucheza tu ila kumpa mimba. Huyu akaja akasema kwamba why you are so mean? Kwa sababu kwamba watu kama wachawi vile, hata mwaka hana mshaanza kusema mimba. Kama mnataka mimba simjibebeshe wenyewe huko na wapenzi wenu. Mambo ya watu hayawahusu jamani. Kwa sababu kwamba mwaka wa nini mimba inaingia ndani ya siku moja tu. Kwa sababu kwamba hiyo siku moja itaingia ndani ya mwaka. Kwamba hiyo siku moja itaingia ndani ya mwaka. Kwamba hiyo siku moja itaingia ndani ya mwaka ni siku moja pia. Haiwezi ingia kwa siku mbili hata kama ni mwaka. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo yenyewe imekataa kutrend. Huyu akaja akasema you lie. Wa Nigeria hao. Wa Nigeria ni wa moto kweli kweli. Yaani hawakai nyuma kwenye peji za udaku za kibongo. Wako hapo. Huyu akaja akasema mdada kachangamka huyo. Unaweza lala zako ukiamka asubuhi unamkuta mwenzako ana vibe la kutosha anajichezea tu. Huyu akaja akasema kwamba yes, good vibe always. Kwa sababu kwamba kama unasoma komenti hii, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Watu hapa maameni ya kutosha. Kwa sababu kwamba Jux kaamua kwenda Nigeria ili awe sawa na Vanessa. Huyu akaja akasema grow up and move on. Yani wa Nigeria kazi yao ni kuwajibu wa bongo ambao wanaandika labda comment mbaya kwa Priscilla au ambao wanasema kuhusiana na ex wa Jux hivyo. Huyu akaja akasema Vanessa yupo USA. Kwa sababu kwamba hili penzi linanifanya hata dawa ya mbu siku hizi sipulizii, wacha wanitafune waniue. Huyu akaja akasema kwamba hii mguu yake hata akilemba fresh tu. Kwamba hii miguu yake hata ukilamba fresh tu. So huyu hapa anasema miguu ya Priscilla hata kama ukiramba anasema fresh tu kwa sababu miguu fulani hivi. Kwa sababu kwamba hii couple I can't tired to watch them. So lovely like Nandy and Billnass. Kwa sababu kwamba two beautiful couple. Kwa sababu kwamba mimi nikikumbuka vile Karen akifanyishwa challenge ya daddy me I want to party.
Anasema anaishiwa na nguvu kabisa. I hope na haka karembo ketu katoto kazuri kasije kuachwa bure jamani. Sababu wanaendana sana mashallah. So huyu hapa anasema kwamba Karen Bujulu jinsi ambavyo alikuwa anafanishwa challenge zile za daddy mia want to party. Manake huyu hapa anasema hata Priscilla pia ni anafanishwa ma challenge manini. So huyu hapa anasema mimi namuombea Mungu Priscilla asije akaachwa kwa sababu ni katoto alafu wanaendana sana. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda tu hawa watu. Yakaja akasema kwamba oh, anasema kucheza tu kutia mimba. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba hivi bado unakalia sofa chafu. Okay, kwa sababu kwamba usikute ndo wanashuti video kabisa. Kwa sababu kwamba beautiful couple. Kwa sababu kwamba kazuri sana haka kasichana kaJux. Huyu akaja akasema kwamba so clean so fresh. Kwa sababu kwamba anapenda visketi huyo. Huyu akaja akasema my favorite couple. Huyu akaja akasema kwamba siku sio nyingi Jux atatushangaza, either muoe Mnigeria wake o waachane, tutashangazwa suni, tujiandae. Kwa sababu kwamba huyu dada ana miguu mitamu. Huyu akaja akasema wacha tu tukae, ili kwamba acha tuakae ili apelekewe moto vizuri, maana kakaangu anayajua mapenzi. Anasema kwamba ana katika viuno vya kibembe. Huyu akaja akasema kwamba miguu ya Priscilla kaika emoji za moto. Kwamba bwana watu wanakakubali kweli kweli miguu yake ka Priscilla. Kana miguu fulani hivi amazing sana. Miguu fulani hivi ya bia. Miguu fulani hivi safi. So ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.